Aidha, naomba kutumia fursa hii kutoa shukrani kwa shirika la Vi AgroForest Tanzania ambao wamekuwa na maono ya kuweza kuandaa na kuratibu maonyesho haya kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo, serikali, vyuo vikuu na taasisi za utafiti na wakulima ili kutoa fursa kwa wadau wote kuweza kushiriki na kuona namna tunavyoweza kuchangia kiutendaji, kutoa huduma kwa wakulima na namna ya kutafuta njia za kutatua changamoto zinazowakabili wakulima katika nchi yetu. Ni imani yangu kwamba hatua hii ni ya msingi kwa maslahi makubwa ya kilimo na wakulima kwa nchi yetu. Shughuli hii inalenga kuwezesha kuwa na mifumo endelevu ya chakula na hatimaye kuhakikisha usalama wa uhakika wa chakula na lishe bora kwa watu wote, na hivyo kufikia lengo la kutokuwa na njaa ifikapo mwaka 2030. Ndugu washiriki, ninafahamu bayana umuhimu wa sekta ya kilimo mseto kama suluhisho katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi yanayoathiri mifumo ya chakula. Kilimo mseto kinajumuisha mbinu na kuchangia mikakati mbalimbali ya kuchanganya miti na mazao ya chakula ili kuboresha uzalishaji wenye tija na kuzingatia utunzaji wa mazingira kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya chakula kwa sasa na vizazi vijavyo. Kilimo mseto kinafanyika kwa mitindo mbalimbali kama vile kilimo cha kuchanganya migomba na mikahawa ambacho kinafanyika huko Kagera, lakini vile vile kilimo cha mazao kama ya vinini vile mazao yanayojumuisha pilipili manga, karafuu, iliki na mazao ya namna hiyo na mazao ya chakula. Uchanganyaji huu wa mazao ya viungo na mazao ya chakula sio tu unawezesha kuwa na mazao yanayoleta tija na kuwasaidia wananchi kupata lishe bora, lakini vile vile unachangia katika kutunza ardhi zetu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kujenga mazingira wezeshi kwa wakulima kupata elimu na teknolojia bora zinazozingatia kuwa na mifumo endelevu ya chakula na kukuza kipato cha mkulima. Mazingira wezeshi yanajengwa ndani ya nchi yetu na vile vile kushiriki kwenye juhudi za kimataifa za kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira yanayomwezesha mwananchi kutohamahama kutoka eneo moja kwenda lingine kutokana na uharibifu wa mazingira. Ndugu wananchi, nchi yetu inashiriki kwenye mkutano wa mataifa duniani unaohusisha mataifa mbalimbali unaojulikana kama COP 29 kule Baku, Azerbaijan, kuweka mikakati ya pamoja na kupaza sauti kuhakikisha kwamba tunadhibiti uharibifu wa mazingira ili kujenga mustakabali wa dunia iliyo bora inayomhakikishia mwananchi mazingira na maisha endelevu yatakayomhakikishia usalama wa maisha yake. Aidha, umaskini nao husababisha uharibifu wa mazingira kwa kudhoofisha juhudi na uwezo wa binadamu kusimamia na kutumia rasilimali kwa njia endelevu. Shirika la Vi AgroForest linachangia kwa kiasi kikubwa kupambana na umaskini pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia ya kuimarisha kilimo endelevu kupitia kilimo mseto. Kwa niaba ya serikali tunawapongeza Vi AgroForest kwa jitihada hizi wanazozifanya kwa kushirikiana na serikali. Mabibi na mabwana, nimejulishwa kuwa kauli mbiu ya maonyesho haya ni kilimo mseto kwa mifumo endelevu ya chakula. Nimepewa taarifa vile vile kuwa lengo kuu la maonyesho haya ni kueneza ujumbe kuhusu mchango wa kilimo mseto katika kuboresha hali ya maisha ya watu na kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo maonyesho haya yamewaleta pamoja washiriki wa sekta za umma, sekta binafsi, zikiwemo taasisi mbalimbali na mashirika yasiyo ya kiserikali yanayofanya kazi katika mapambano ya kupunguza mabadiliko ya tabia nchi na hifadhi ya mazingira kwa ajili ya kujifunza na kuimarisha mashirikiano na kuchangia mifumo endelevu ya chakula na kuhifadhi mazingira. Na usalama wa chakula umejengwa katika misingi mikuu minne ambayo ni hii ifuatayo. La kwanza ni upatikanaji wa chakula, pili, ufikikaji wa chakula, tatu, utumiaji wa chakula na nne, uendelevu wa chakula. Ndugu wadau wa kilimo mseto, nitumie fursa hii kutoa maelekezo yafuatayo kwa niaba ya serikali. Jambo la kwanza, wadau wa kilimo na mazingira waendelee kushirikiana na serikali katika kutekeleza mkakati wa taifa wa kilimo mseto uliozinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka huu wa 2024 mwezi Machi huko Same mkoani Kilimanjaro. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Maliasili na Utalii ndiyo msimamizi wa mkakati huu. Mkakati huu una lengo la kuhamasisha kilimo mseto katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, lishe bora na kukuza kipato. Tunalenga kama nchi kufikia mwaka 2030 kaya milioni 15 ziwe zimetumia kilimo mseto. Serikali ina mpango wa kutafsiri mkakati huu katika lugha ya Kiswahili ili kuwezesha kila mmoja wetu aweze kuufahamu na kuutumia. Ni nyinyi wadau wa kilimo mseto kuanzisha jukwaa la pamoja la kilimo mseto litakaloratibu utekelezaji wa mkakati huu pamoja na shughuli za jitihada za wadau mbalimbali hapa nchini. Lakini eneo la tatu ni kuanzishwa na kuendelezwa kwa bustani za miti zenye kuendana na kilimo mseto kwenye halmashauri zetu hapa nchini. Jambo la nne, tunahamasisha sekta binafsi kuwekeza kwenye kuongeza thamani na kujenga masoko kwa mazao yanayotokana na kilimo mseto. Na jambo la tano, kuongeza miradi ya biashara ya kaboni kwenye maeneo ya kilimo mseto. Miradi hii itasaidia upatikanaji wa fedha za kuhifadhi mazingira kwenye nchi yetu. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, napenda kushukuru ushirikiano ulioonyeshwa na shirika la Vi Agroforest kwa kushirikisha wadau mbalimbali wa maendeleo. Utaratibu huu ni mzuri na ukiendelea kufuatwa na mashirika yote ya kiserikali utatusaidia sana kama taifa. Ubia kati ya serikali na wadau wa maendeleo una mchango mkubwa sana kwenye mifumo endelevu ya chakula, kuboresha mazingira kwa kuhifadhi maliasili za nchi yetu na kukuza kipato cha kaya masikini. Ndugu washiriki, napenda kuishukuru kamati ya maandalizi iliyoandaa maonyesho haya kwa kushirikiana na shirika la Vi Agroforest. Hasa napenda kuwashukuru wadau wa mkoa wa Mara, ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa na wataalamu wake wote wa kilimo na mazingira hapa manispaa ambayo shughuli hizi zinafanyika katika mkoa wa Mara.